Hello, karibu katika video vyangu vya tutorial. Sio mwingine ni yule yule Thomas Philipo ambaye kwa muda mwingi kidogo tumekuwa tukipotezana, lakini ni kutokana na majukumu ya hapa na pale. Lakini pia unavyoweza kuona kimya hivi ni kwa namna nyingine unavyoweza kujipanga ili niweze kuboresha akaunti yangu ya YouTube na niweze kutupia vitu ambavyo pia vitakuwa ni msaada hata kuweza kujikwamua katika swala zima la ajira pia. Muda si mrefu natarajia kutupia video vyangu vya kujifunza forex. Tunaposema forex ni foreign exchange. Kwa muda huu bado nimekuwa nikiendelea kufanya maandalizi, kwa kuwa forex ni kitu ambacho ni kipana sana na ni biashara ya mtandao. Kwa offline tunaweza tukasema forex ni bureau de change, lakini kwenye mfumo wa kikompyuta biashara hiyo inaitwa trading. Ina upana wake pia. Kwa hiyo wewe endelea kusubscribe video vyangu, sitakuangusha. Nitajitahidi sana kutupia video vyote ambavyo vinahusiana na masuala ambayo tunapenda kuyatumia katika kila siku za maisha. Kwa mfano kama sasa hivi mimi nikiwa kama mdau wa mtumiaji wa mfumo huu wa FFARS, ndio maana nimependa kutupia video hivi kwa lengo la kubadilishana mawazo. Haimaanishi kwamba mimi ninafahamu, na pia mimi sio ambaye nina control mfumo huu wa FFARS. Wako ambaye maprograma special kwa ajili ya mfumo wa FFARS, mimi ni mtumiaji tu, ila najitahidi kufuatilia mfumo huu kwa undani zaidi kwa kadri pale ninapoweza, basi ili tuweze kusaidiana. Wengi nashukuru comment zao ni nzuri. Kuna comment zingine ambazo zikitupiwa kwenye akaunti yako ya YouTube unakata tamaa hata kuendelea na kuendelea kutengeneza video vingine ili watu waweze kujifunza zaidi. Mimi pia nipende nikwambie tu, mimi pia ni mtumiaji mzuri wa video vya wenzangu pia wanao upload wa ndani ya nchi na nje ya nchi ili niweze kujiimarisha zaidi. Kwa hiyo leo nitakwenda kukuelekeza namna ya kuweza kufanya cash book report katika mfumo wako wa FFARS. Baada ya hapo nitatengeneza tutorial nyingine tena ya kuweza kutengeneza kuweza kufanya bank reconciliation. Alafu baada ya hapo nitatengeneza video nyingine tena ya bank reconciliation report na kuweza kufunga taarifa zile. Kwa hiyo utarajie kujifunza vitu kama hivyo, nafikiri utakuwa ni msaada mkubwa sana. Basi kama kawaida unafungua browser yako, nafungua hapo, nasubiri ifunguke. Ninaingiza ile IP address tayari, kwa kuwa mara nyingi naingia kwenye mfumo wa FFARS imeshatokea. Nataka nikuelekeze tu namna kuweza kufanya cash book report. Ikifunguka namna hiyo, unaingiza email ambayo uhakikishe kwamba ni yule ambaye amesajiliwa kwenye mfumo, sio kile email ambayo itaweza kufungua mfumo wa FFARS. Ni ile email ambayo IT administrator wako wa halmashauri husika ambaye ameisajili. Naingiza password zangu hapo. Basi mfumo umefunguka namna hiyo. Kwa kuwa ni cash book report, nataka nifanye cash book report ya mwaka wa fedha wa mwaka 2018 2019. Ninakuja hapa kwenye reporting. Kisha kuja kwenye reporting panakuwa na vitu vingi kidogo ambavyo unaona hapo. Kuna cash book report, kuna general ledger, kuna income and expenditure report, kuna itemized report, kuna funding source status, kuna activity status, kuna activity budget status, kuna itemized activity report, kuna ya nafikiri ni hivyo hapo. Basi moja kwa moja mimi nakuja hapa kwenye cash book report. Kama nilivyokuambia, mwezi wa kwanza wa mwaka wa fedha 2018 2019. Mwezi wa kwanza ni upi? Mwezi wa kwanza ni mwezi wa saba, mwezi Julai 2018. Nakuja hapa. Hakikisha kabisa ni 2018 Julai hapa. Unaweka tarehe moja. Hapa wameandika start date, manake ni tarehe moja, unajaribu kutafuta ripoti hiyo. Baada ya hapo unakuja hapa kwenye end date, mwezi huo wa 8, mwezi huo wa 7, Mwaka wa fedha 2018 2019, hapo unachagua account. Baada hapo unakuja una field report, filter report. Una click. Basi baada hapo nafikiri taarifa zako zitakuwa zimefunguka. Sasa kitu ambacho nakiangalia hapa, tarehe 6 mwezi wa 7 ndio mwisho wa taarifa zako 2018, ambapo wanasema kiasi kilichoko hapo ni 655,366 na senti 07. Hichi kiasi kilichoko hapa ndicho hicho hicho kinatakiwa kionekane kwenye bank statement ya mwezi huo. Unaona? Basi mpaka hapo utakuwa tayari umefanikiwa kutengeneza au kufanya cash book report. Basi kama umependa video hii, naomba subscribe, ushare, utoe comment. Kumbuka wewe unapozidi kutoa comment ndivyo unavyoniwezesha kwamba mimi nitupie video gani na kwa muda gani. Kwa mfano hii video ambayo nimetengeneza sasa hivi ni kwa maoni ya mtu ambaye yuko Misungwi hapa, alijaribu kunitumia kwenye, niliona kwenye notification yake akasema bwana tunaomba tufanyie kitu fulani, basi na mimi moja kwa moja ninatii wadau wangu. Lakini nikushauri tu usiache kusubscribe kwa sababu kuna vitu ambavyo ni vikubwa sana ambavyo nimeviandaa ambavyo nitatupia ndani ya mwaka huu 2018. Haitafika hata mwezi wa 4 nafikiri. Wiki kubwa tu subscribe, uendelee pia kutoa comment ambayo itanisaidia mimi kuweza kuwa mbunifu zaidi. Lengo ni kusaidiana tu. Basi sio mwingine ni yule yule Thomas Philipo ambaye kwa kipindi kirefu kidogo tulikuwa tumepotezana. Sasa nashukuru tena nimerudi tena kwa staili nyingine. Basi tutaendelea kuelekezana hivyo hivyo. Lakini nipende kushauri tu, hata mimi pia nimesubscribe, nina subscribe na naendelea kusubscribe video vya ndani ya wenzangu na wale pia wanayetupia video vyao vya nje.